Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi yake, akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa, mu'min ambaye kwamba amekamilika katika imani yake, aliyefika daraja ya kamal ya ukamilifu katika imani, ni yule ambaye kwamba ahsanuhum khuluqa, ni mwenye tabia nzuri zaidi. Yani ukitaka kufika daraja za juu za imani, basi ujipambe na akhlaqi na tabia zilizokuwa nzuri. Bali akabainisha vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akatuambia, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa, katika wale ambao kwamba watakuwa karibu zaidi na mimi na wale ambao kwamba ni wenye kupendekeza zaidi kwangu, yani wale ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapenda zaidi na watakuwa karibu na yeye siku ya Kiyama, ahasinuhum akhlaqa, ni wale ambao kwamba wana tabia zilizokuwa nzuri. Kwa hivyo ndugu yangu, ukitaka kukamilika katika imani, ukitaka kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama, bali ukitaka kupata mahaba ya Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, thamani yake ni kuwa na husnul khuluq, tabia zilizokuwa nzuri. Na ndio naona Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoeleza lengo na hadaf ya yeye kutumilizwa, alisema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimetumilizwa si kwa lengine, bali ni kwa kutimiza tabia zilizokuwa nzuri, tabia njema. Mtume ametumilizwa na mingi, ametumilizwa na tauhid, Mtume ametumilizwa na ibadat, Mtume ametumilizwa na akhlaq, ametumilizwa kwa mambo mingi, lakini hakutaja isipokuwa tabia zilizokuwa njema, kuonesha kukisha tengea hapa, kukisha tengezeka hapa kwenye tabia njema, na kule kwingine kutatengezeka. Utakapokuwa na husnul khuluq, basi na imani yako itakuwa ni ya juu ya ukamilifu. Bali utakapokuwa na husnul khuluq, ndo utajulikana kama abid ambaye kwamba ameshikamana na ibada inavyotakikana. Maulama wanatuambia mizanu tadayuni khuluqul mutadayini, mizani ya kumpima mtu umjue kuwa mtu huyu ana tadayun, mtu huyu amejipamba na dini, si kuangalia mavazi anayovaa, si kwa kuvaa nguo kanzu nyingi ama kuvaa makofia ama milemba mikubwa. Hiyo sio mizani ya tadayun. Humjui mtu kuwa ameshikilia dini kwa kupitia mavazi yake, bali mizani ya tadayun khuluqul mutadayini, tabia za yule mutadayin. Ikiwa mtu ataswali safu ya kwanza, kanzu haimtoki na kilemba ama na kofia, ukiangalia madhari yake yamekaa kidini, picha yake ya nje, lakini akitoka pale nje, wa kwanza kutukana ni yeye, wa kwanza kusengenya ni yeye, wa kwanza kuuzi majirani kule nyumbani ni yeye. Atakuwa vipi amebeba picha ya tadayun mtu kama huyo? Kwa hivyo mizanu tadayuni khuluqu almutadayyin, mizani ya kujua mtu ameshikilia dini na amejipamba na dini ni tabia zile alizokuwa nazo. Kwa hivyo hakuna kama al-akhlaqul hasana ama husnul khuluq, hakuna kama tabia zilizokuwa njema. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anahimiza mara nyingi katika ahadithi zake na kubainisha fadhila zake. Na ukirudi ukisoma ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama bila ya takrar, bila ya kurudiana, kwa sababu kuna baadhi ya hadithi unaweza kuipata hadithi hiyo hiyo ipo katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari, ukapata hadithi hiyo hiyo iko katika Jami' ya al-Imam at-Tirmidhi, ukapata hadithi hiyo hiyo iko katika Mu'jam ya al-Imam at-Tabarani. Unaweza kuipata katika vitabu 20 vya hadithi. Kwa hivyo tunazungumzia hadithi bila ya kukaririka. Idadi yake maulama wanatuambia zipo 60,000 hadithi bila ya kukaririka, zipo 60,000. Katika 60,000, 5,000 zinazungumzia ibada, zinazungumzia Habari za waliokuwa kabla yetu, zinazungumzia mawaidh, zinazungumzia fitna za akhiru zaman, zinazungumzia mambo yote yale mengine, na 55,000 zinazungumzia akhlaq. Hadithi 55,000 katika hadithi 60,000 za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazungumzia akhlaq, zinazungumzia tabia njema, ili ujue daraja ya akhlaqi katika sharia, ili ujue nafasi ya tabia njema katika dini. Hadithi 55,000, angalia ni percentage kubwa iliyokuwa kiasi gani.